Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwamba kuna ugonjwa wa ulevi wa madaraka ambao umewakumba hawa vijana waliopewa madaraka. Mkoa wa Dar es Salaam umeongozwa na wakuu wa mikoa wengi sana. Kina Abbas Kandoro walikuwepo hapa, Sadiki alikuwepo hapa, Mzee Makamba alikuwepo hapa. Watu wengi sana wamepita Dar es Salaam. Hawakuwa na mbwembwe kama hizi ambazo anazo Makonda. Walikuwa wanaishi na watu vizuri, walikuwa viongozi wa watu na walisifika kwa uadilifu na uaminifu. Sisi hatujawahi kutumika. Yawezekana yeye aliwahi kutumika wakati huo nyuma alipokuwa anatukana watu. Ukienda kwenye YouTube ukiangalia kauli za Makonda kabla hajapata ukuu wa wilaya, alipokuwa anashambulia watu, basi ajibu yeye alikuwa anatumika na nani. Sasa sisi hatujawahi kutumika, labda tutumika na mataifa nje. Sisi tunatumika na maslahi ya nchi yetu. Na hilo taifa la nje ni lipi? Alitaje? Ushahidi upi? Aweke. Hatutaki mtu azungumze mambo ya jumla. Aseme Kubenea au Kom au Mbowe au Lowassa au Simai anatumika na taifa hili, analipwa hichi, anapata hichi kwa maslahi haya. Sisi hatujawahi kutumika. Labda yeye aliwahi kutumika. Sasa ukisha kuwa mwanga, kila mtu unayemuona mtaani unafikiri naye ni mwanga. Ukishakuwa mwizi, kila mtu unayemuona mtaani unafikiri naye ni mwizi. Sasa usiwasingizie watu kitu ambacho kipo. Watu wote hawa wanasimama kwa maslahi ya nchi na wanajua nchi yao. Na Makonda hana uwezo wa kuzuia maandamano. Hana uwezo wa kuzuia maandamano. Yeye Makonda kama Makonda ana uwezo gani? Makonda ofisi yake haina watu 30, haina. Hata watu 30 haina ile ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa anapata wapi watu kuzuia maandamano? Anategemea jeshi la polisi. Ndio hicho nilichokuambia, kilevi cha madaraka. Hao vijana wamepewa madaraka makubwa, yamewazidi, hawana uwezo wa kuyaongoza, hawajawahi kuwa hata makatibu kata.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.